Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
La mikutano ya hadhara, sheria au katiba ya nchi inatambua kwamba kila binadamu yupo huru katika kukusanyika, kujadiliana kwa amani. Freedom of assembly imeelezwa kwa mujibu wa sheria. Umewekwa utaratibu maalum, sheria imeweka utaratibu. Lakini pamoja na hayo, ukiwa unadai utumie uhuru huo wa kukusanyika kwa dhamira tata, sasa watu wenye mamlaka ya kulinda taifa nadhani watachukua hatua gani? Lakini mimi kama mimi tu actually, umeona tasi yangu nimeweka huku sehemu ambayo ni uswahilini. Watu wanakusanyika kwa uhuru. Kenda kwenye makao, watu wamekaa kwenye kahawa, wabuguziwi. Wanakunywa kahawa vizuri tu. Wanatembea vizuri tu. Wanaenda kwenye TV au mabanda TV vizuri tu. Sasa hiyo uhuru wa kusanyika, freedom of assembly upi? Ukija sheria pia imeeleza mamlaka za mtaa, wananchi wana haki ya kukaa kwenye mikutano ya kwao, kutunga sheria ndogo ndogo, kujadili masuala ya maendeleo yao. Sheria imeeleza. Na wananchi wanakutana muda mwingine, bado baadhi ya local government ni shida sana kutumia hii swala la freedom of assembly, wananchi kujadili mambo mbalimbali. Lakini sheria imeeleza. Kwa hiyo hao wanasema wanataka kwamba freedom of assembly, lakini wakipata uhuru huo, wao kazi yao ni kupiga kelele kwamba kuna ukiukwaji wa demokrasia, kuna makelele mengi sana.
Lakini ni swala la haki yao kwenye sheria, sheria inaruhusu kwamba
Freedom of assembly ipo kwa mujibu wa sheria. Uhuru wa kusanyika upo kwa mujibu wa sheria.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndio Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia walisema wa zamani.